Wananchi tumefanya kila kitu, tumekuja kwa wingi uwanjani, tumeitikia wito, tumekuja kuangalia, lakini kikubwa ambacho kimetuangusha ni ile kauli yetu ya gusa achia twende robo finali. Leo tujaifanyia kazi, leo tumegusa, tumeachia, tumeenda kwao. Yaani hatujabadilisha kitu, kwa sababu kama tungebadilisha kitu leo hii tungekuwa na pointi tatu muhimu. Yaani sisi wananchi kuna sehemu moja ambayo tunatakiwa tubadilike, sehemu ya fitna. Sisi fitna level yetu ni ndogo, hatuwezi bado. Sisi tuna viongozi wakubwa hapo katika rais engineer ni kiongozi wa vilabu, lakini leo hii tulitegemea atuletee kile kitu ambacho kinapatikana huko cha fitna. Leo tumetolewa kwa fitna tu.
Na gani hasa?
Fitna ile ambayo mtu analala, refa leo hii faulo ya wazi, haweki faulo. Umeona kwamba zile ni fitna zote. Ile wetu tutakuwa tujifunze tangu ile mechi na Mamelodi. Mechi na Mamelodi tumekataliwa goli, lakini yote ilikuwa ni sisi wenyewe. Level yetu ya kwenye fitna ndogo. Yaani mimi nakuhakikishia leo hii mwandishi, sawa? Bora ubaya ubwela.
Kwa nini?
Yaani kauli ya ubaya ubwela wanaitendea haki. Kwa sababu ukiangalia umeona kabisa wanashiriki shirikisho, lakini angalia dakika zishaisha, lakini watu wanaforce mpaka washinde goli wahakikishe wanaendelea na safari. Ule ndio ubaya ubwela. Lakini leo hii sisi kauli yetu ya gusa achia twende robo finali tujaitendea haki kabisa. Tumegusa, tumeachia, tumeenda kwao. Kauli ile ya ligi kuu tumefanyia nini?
Unadhani kikwazo kilikuwa kipi hasa?
Kikwazo mimi naona kabisa wachezaji wamejituma, lakini kikwazo kikubwa ni figisu na fitina hatuna. Yaani hicho ndo kitachofanya sisi tutachelewa kuleta kombe katika taifa letu. Yaani zile figisu zile sisi hatuna.
Sawa, sasa nakupa nafasi hii kuzungumza na mashabiki wenzako wa Yanga. Kipindi hiki ni kipindi ambacho huzuni imetawala, furaha imeondoka, hakuna tabasamu usoni wala nyoyoni. Lipi la kuwapa moyo wa matumaini mashabiki wenzako?
Mimi nachoambia mashabiki wenzangu wapige moyo konde, kwa sababu sisi bado tupo na timu yetu bado ipo vizuri. Leo hii tunangoja tu siku itimie, tuchukue kombe letu la NBC tulipeleke Jangwani, kwa sababu hiyo ni kawaida yetu. Hamna kutuzuia kuchukua kombe la ligi kuu. Tutagusa, tutaachia, tutaenda kwao na tutawapiga sana tu. Inshallah.